Ni kwamba wewe katika maisha yako yote, wewe mwanafunzi na sisi sote kwa ujumla, maisha yako yote usingemuona Sharifu live, lakini umepata bahati kumuona live na kukaa naye live. Hii ni neema kubwa. Mimi kipindi hiko nikisoma nilikuwa nikisikia tu kwa masikio Sharifu Jafar, Sharifu Jafar. Sasa miaka hiyo ya nyuma nikaweka azma na mimi nikasema lazima niende nikamuona Sharifu Jafar, lakini alhamdulillah Allah alinijalia nikaenda ziara kule Mambrui. Baada ya kwenda miaka ya 97, Sheikh Bashir, miaka ilikuwa ngapi?
2007, 2008.
2007, 2007. Basi nikamwona live na dua tukaombewa. Kipindi hiko almarhum yuko hai Asharif Imamu Rahil Imamu Asharifu Said AlBeidh, baba yake Sheikh Sharifa yuko hai.
Yes. Mm. Yes.
Tumemkanyaga mawanja hayo ikiwa mimi na Sheikh Bashiri hapa pamoja na Ustaz Rasuli miaka ya 2007.
Allah.
Lakini hii ni bahati. Sasa Sheikh Kasim, basi inshallah nafasi ni yako inshallah.
Shukran. Nisitie neno alichokizungumza Ustadh Ismail ni habari kubwa kweli. Ni bakhti, aliyebahatika basi amebahatika, na haiwi jambo ila kwa kadari yake. Mwenyezi Mungu alishapanga siku ya leo na saa na muda kama huu atakuwa hapa. Yaani ingekuwa vyovyote vile, lakini lazima angekuwa hapa, na ndivyo ilivyokuwa. Na sisi tumefurahi sana kupata ugeni kama huu. Pia na sisi hatukutegemea kama tutakutana na sura kama hii. Alhamdulillah, tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuna kubwa ambalo sisi tunaweza tukasema, tunategemea makubwa kutoka kwake. Mimi naona ni vizuri nikamkaribisha tu akasema nasi wala kidogo, lakini kikubwa sana atuombee dua. Sisi tuna mambo yetu mengi, tuna shida nyingi. Vijana hawa bado wanatafuta elimu, wanataka kupata elimu. Tuna mambo mengi tunahitaji kwenye msikiti wetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, ukituombea dua, mimi naamini Mwenyezi Mungu atatufanyia sahali katika nia zetu inshallah. Kwa hiyo karibu uzungumze nasi inshallah. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ni furaha kubwa leo kuanza safari yetu ya kuja Tanzania na kuweza kuingia katika mji wetu wa Holili, ikawa ndio mji wetu wa kwanza wa kuingia Tanzania na ndio mji wetu wa mwisho wa kutoka Tanzania. Nyinyi hapa mnabaki sana hapa mnabaki na al-awwal na al-khatim. Ukitaka Tanzania lazima mwanzo ufike Holili, na utakutoka Tanzania mpaka ufike Holili. Kwa nyinyi na mwanzo na wa mwisho.
Mashaallah.
Nyinyi ndio kuwapokea wageni ili zile baraka za kwanza muipate nyinyi, na nyinyi ndio kuwashindikiza wageni ili muhitimishe nyinyi.
Amin.
Ala amali bi khawatimiha, na amali zote huzingatiwa mwisho wake, na ndio binadamu, ndio Mwenyezi Mungu.
Allah.
Utaona Mwenyezi Mungu kama majina yake huwa al-awwalu wal-akhir. Yeye Mwenyezi Mungu ndio mwanzo na ndio mwisho. Mwenyezi Mungu akawa majina yake al-awwal wal-akhir. Na mtume pia Allahumma salli wa sallam al-Fatih ma Na mtume pia ni hivyo hivyo, ni al-Fatih na al-Khatim. Kwa mtume ndio mwenye kufungua na mwenye kufunga. Ndio tukaambiwa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qabli rusul. Au katika ingine ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, ndio mwisho. Kwa hivyo hii ndio fakhri, na ndio fakhri ya mtume na ndio fakhri yetu sisi. Sisi na fakhri mbili za ajabu. Unajua mambo ajabu mawili. Sisi ni wa mwisho wa kuja ulimwenguni, lakini sisi ni wa mwanzo kuingia peponi.
Allah.
Sisi ni wa mwisho kuja ulimwenguni, maana hakuna tena mwingine baada ya Ummati Muhammad. Bali ilikuwa takatiwa mwisho kuja ulimwenguni na kuwa ulimwenguni duniani, na tuwa mwisho kuingia peponi, lakini kinyume tumekuja mwisho, lakini tutakuwa mwanzo.
Allah.
Na tutakuwa mwanzo kwa sababu sisi ndio bora. Ule atakuja maka ubora ni kuingia peponi. Wewe ukiingia peponi ndio hapo bora, lakini hujaingia peponi bado hujakuwa bora. Hata yule mmoja akiitwa Uwais al-Qarani katika mawali wakubwa, Mtume alimbashiria akasema, khairu tabiina rajulun qala Uwais, mbora tabina ni Uwais. Huyu ni mtu alikuwa wakati wa Mtume, lakini hakuwahi kuonana na Mtume. Ni katika tabina. Tabina ni aliyemuona sahaba na sahaba aliyemuona Mtume, lakini sahaba ni daraja. Sahaba akimwona Mtume tosha kwa sahaba, mtu shamuona tu mujarrad. Lakini tabina, huwezi kuwa tabina mpaka ukae na tabina, ukae mezani. Na ndio katika ajabu wanazuoni wanasema katika maswahaba kuna maswahaba walikuwa zipofu, lakini kuna sahaba hata mmoja alikuwa kiziwi, kibubu, alikuwa hakuna ajabu katika miji za Mtume. Maana hakumuona Mtume, lakini kamsikia Mtume. Unajua kuna wengine hawaoni, hawasikii. Sasa yule ambao kwamba hakumuona Mtume kwa macho ya nje, lakini macho ya ndani amemuona. Lakini yule mwenye kusikia, ikiwa kusikia basi hakusikia, huwezi kusikia nje na ndani, lakini kuona, naweza kuona nje na ndani, naweza kuona nje na ndani, naweza sione nje sione ndani. Sijui mmenielewa. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Yani macho hawi kipofu, lakini ule moyo ndio unakuwa kipofu. Yani kuna watu ambao wanaona macho ya nje na kuna watu ambao kwamba wanaona macho ya ndani, na kuna watu ambao wanaona macho ya nje na macho ya ndani, na kuna watu ambao kwamba hawaoni macho ya nje wala macho ya ndani. Wewe una macho ya kuona nje, kisha kuna na macho ya kuona ndani. Haya ndani ndio macho, na haya ndio yanayotakikana. Haya nje si haya muhimu sana, ni ya ndani yale. Sasa kuna watu wanaona macho ya nje, lakini ya ndani hawaoni, na kuna watu wanaona ya ndani lakini ya nje hawaoni, na kuna watu wanaona ya nje na ya ndani, na kuna watu hawaoni ya nje wala hawaoni ya ndani. Kuna wengine wameona macho ya nje, wako wale wakati wa Mtume wale makufara wale wamemuona Mtume kwa macho ya nje, lakini ndani hakumuona, hawakumwamini. Lakini wale maswahaba walimuona Mtume kwa macho ya nje na wakamwona macho ya ndani. Na wengine ambao kama kina Abdullah ibn Maktum walikuwa ni vipofu, lakini walimuona Mtume kwa macho ya ndani,
Swala la mtume.
walimuona macho ya ndani wakamwamini. Ndio kwamba yule Abdullah ibn Maktum alikuwa akiadhini adhani ya kwanza ya alfajiri. Hasa kufikiria kipofu adhini adhani ya kwanza, nani alomwamsha? Wewe utaona saa ama utaangalia alam, lakini haoni, hana saa na alikuwa hachelewi adhani ya kwanza. Wewe unaona una saa una alam na kuamki. Sasa yeye na adhani kubwa ya alfajiri ni ya kwanza kushinda pili, ndio adhani ya mapema, ndio adhani ya usingizi ya kwanza. Maana adhani ya kwanza saa 10, adhani ya pili 11. Sasa Abdullah ibn Maktum ilikuwa haoni macho nje, lakini anaona ndani. Ndio hata akamwomba Mtume swali nyumbani kwa sababu haoni, kuna wadudu. Mtume akamwambia, je, wasikia hayya ala? Akamwambia nasikia. Mtume akamwambia fa hayya ala. Basi haya, madamu wasikia adhana, hata kama kipofu, Mtume akakataa kumpa ruhusa Ibn Maktum swali nyumbani pamoja ni kipofu. Madamu wasikia hayya ala swala, basi hayya ala swala.
Tupo hayya ala sala, neno katika ajabu. Ukifanya hayya ala sala utapata hayya ala falah. Huwezi kupata swala, huwezi kupata falah mpaka upate swala. Yaani huwezi kuna saada, kufaulu, kuendelea vizuri mpaka uswali. Ndio hayya ala sala, ushaswali hayya ala falah. Mwanzo ni ibada, chema mengine. Ndio maana anasema iyyaka na'budu, akwambia iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu. Mwanzo Allah iyyaka na'budu, mwanzo fanya ibada, kisha iyyaka nasta'in, kisha ombe msaada kwa Mungu. Na wewe unataka msaada kwa Mungu, utakufanya ibada, Mungu atakusaidia vipi? Ndio Mwenyezi Mungu istainu bisabri wasala, takeni msaada yani tawasali kwa subra na swala. Ile subra yako pia ni tawassul ile. Ukitaka Mungu akusaidie, ile subra pia ni tawassul. Wale watu watatu walioweka pango walitawasal kwa subra wote. Ni subra kwa nini? Unasema nilikuwa na wazazi wangu nikaletea maziwa, nikija kwa amelala, nikasubiri na maziwa usiku kucha, amesubiri kusubiri. Na mwingine sema msichana nilikuwa shamba pesa, tushasikizana nizini naye, lakini akaambia takilala kufunga khatam ila pia kusipasue pete mwenye mche Mwenyezi Mungu. Nikasubiri sikumwingilia, nikasubiri pesa nikamwachia hela kwamba chukua wewe. Akafanya subra ya kutofanya na subra ya kuchukua hela zake. Nikamwambia basi pamoja hela zangu, simekataa, lakini hela chukua na mimi sifanyi ubaya. Akafanya subra mbili. Yule mwingine alifanya kazi akafanya subra mpaka mwisho wa mwezi, akaenda zake. Alipokuja akaomba mshahara wake, yule bwana akafanya subra kuziweka zile pesa, kisha akafanya subra ya kumpa. Mtu ashafanya kazi miaka na miaka, utampa shauri zako, nenda kashtaki. Hakuna agreement, hakuna maandishi. Tena ajabu, hakumlipa pesa ile yake tu, alimpesa ile pesa yake alifanyia biashara na kazi na akamwongezea. Sasa yule bwana akastaajabu, mimi mshahara wangu ni pesa ndogo, mbona na mbuzi, ng'ombe, nini? Akaambia ile pesa yako umefanya biashara. Kwa hivyo hili hakusikizana, kuna maelewano, kuna ile kiradhi, maelewano na nini. Kwa hivyo akampa. Kwa hivyo kwa subra, kwa hivyo Abdullah ibn Maktum akafanya subra, akawa aja kuswali na yeye ni kipofu, lakini sahaba wote walikuwa wakimsikia maneno ya Mtume na wakisikia, na kitajabu na Mtume aliyoko mbali anasikia kama aliyoko karibu. Wakati Mtume alikuwa kuna spika. Na Mtume fikiria katika Hijjatul Wadaa aliwahutubia watu wangapi? 120,000 katika Hijjatul Wadaa watu, lakini wote walikuwa wanasikia, wala hakuna spika. Hapa msikiti ukijaa tutabidi spika sasa, lakini yeye ule aliyoko nyuma alikuwa akisikia kama aliyoko mbele. Ni kama alivyokuwa Sayyid Abdul Qadir Jilani kama sallallahu alaihi wasallam, na pia kwa sauti yake. Yani watu wa Abdul Qadir Jilani walikuwa kutoa khutba msikitini, msikiti kwa utoshi, nje ya msikiti wakati mpaka wanja, basi aliyoko mwisho anasikia kama aliyoko mwanzo. Yani Mungu mwenyewe ile sauti anaifikisha mbali, kama ni yake anaifikisha mbali, basi Mungu mwenyewe pia anafikisha mbali. Hata maswahaba katika muujiza Mtume hakuna swahaba kiziwi asosikia, wako zipofu Abdullah Maktum na wengineo. Na Mtume wakati mwingine Abdullah Maktum alikuja kwa wake za Mtume kipofu, Mtume akamwambia wake zake jificheni, jificheni. Walipojificha wale, alipotoka kwa Rasulullah, mtuambia tumfiche mtu kipofu hata hatuoni kamwe, tumfiche nini? Tujistiri nini? Mtume akamwambia je, na nyinyi zipofu? Ule kipofu haoni na nyinyi, kwa hivyo na nyinyi mnamuona. Mtume akamwambia wake zake wamfiche soona. Je, sisi wake zetu sisi ndio waona na wale wanaoona na wao wanaoona, waambie usifiche wanaona, itakuwa ni vipi? Wao wanaona na wale wanaoona wao wanaona na wanaona na wao waona, chombo sifiche wanaona. Kwa hivyo macho kuna nje, kuna na ndani. Mmoja mwenye Ratib Haddad, Abdullah bin Ali al-Haddad, Abdullah bin Ali al-Haddad ametunga Ratib Haddad. Huyu alipozaliwa alikuwa kipofu. Kuna watu huzaliwa kipofu kama Bukhari. Imam Bukhari alizaliwa kipofu, lakini mamake akamwona Nabii Ibrahim, akamwambia Nabii Ibrahim, mimi za mtoto lakini mtoto wangu kipofu. Nabii Ibrahim akampapasa, Imam Bukhari akawa anaona. Imam Bukhari akaona, na ndio akaona kweli na si wewe, akaona mpaka hadithi za Bukhari swali kwa kuona.
Abdullah bin Haddad alizaliwa alikuwa ni kipofu. Mamake akamwona Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi nimezaa mtoto lakini kipofu, haoni. Mtume akamwambia, usijali, mtoto wako tumemkosesha macho ya nje, tukampa macho ya ndani.
Mashaallah.
Nje hataona, lakini ndani ataona. Naam, Abdullah bin al-Haddad akanaona ndani, yaani akafanya mambo ambayo wale wanaoona hawafanyi kama alivyofanya yeye. Mwanzo katika uradi wake alikuwa akiswali duha misikiti yote iliyoko Tarimu, misikiti yote, yani kijiji kizima, na hakuna kijiji chenye misikiti mingi kama Tarimu mpaka leo. Kila msikiti akaenda kiswali raka mbili, na wala hashiki mkono. Akienda kufanya dawa akipanda kwenye majabali, wala hashiki mkono. Alikuwa akitunga vitabu, wala hakuna anayemtungia. Yeye mwenyewe anatunga vitabu na haoni. Sasa anatunga vipi? Leo wewe unaona huwezi kutunga, yeye haoni, akitunga. Na alikuwa anajua maktaba yake, hata ni ajabu. Alikuwa na maktaba ya vitabu, basi ile maktaba amehifadhi, haoni, lakini ile maktaba library iko katika akili yake. Ukimuuliza swala lolote, anakwambia nenda katika maktaba yangu, library yangu fulani, katika shelf ya pili, kitabu cha tatu kinaitwa kitabu fulani, fungua mlango la fulani, utaona maswala yako. Kujua kitabu kiko mahala gani, kujua jina la kitabu, kujua kitabu namba ngapi, kujua ile maswala kwa katika peji ngapi, na haoni. Sasa huyu mtu kisha kwa kusomesha madarasa yake, alikuwa na boarding yeye, Maulana Haddad watu 35, boarding yake ukazidisha 35. Akizidisha mmoja anampa ruhusa mwingine, anambia mimi maximum 35 tu, mimi nitaka haya. Na ametunga vitabu tele, na alikuwa na wake, alikuwa na wake wanne Haddad. Na ajabu zaidi ilikuwa ni kipofu, na Ramadhani akifuturisha watu, watu wakaenda kufuturu kwake kila siku, watu wakaenda kufuturu. Watu wangapi? Watu 300. Anafuturisha watu 300 wanakula futari. Leo wewe na mke wako mambo kazi iftari, mpaka utakapokuchanganya wewe umekwenda mbio kweli kweli, mpaka siku nyingine unakosa unakula ndizi peke yake. Yeye watu 300 anafuturisha. Sasa swali la kuwa huyu bwana alikuwa na kampuni gani? Alikuwa na shamba gani? Alikuwa na magari mangapi? Alikuwa na hela ngapi? Alikuwa na utawala ngapi? Hizi pesa za kufuturisha watu 300 amezitoa wapi? Na mtu ni kipofu. Hili ni ishara ya Mwenyezi Mungu amekupa macho ya ndani. Ndio Mwenyezi Mungu anasema waabsirhum fasawfa yubsirun. Angalia, kuna vitu vitatu Kiarabu. Kuna raa, kuna nadhara, kuna baswara. Ni vitu vitatu: raa, nadhara na baswara. Katika Qur'an kama watarahum yandhuruna ilayka wa hum la yubsirun. Wajua tofauti ya raa? Raa ni kuona bila kusudia, ndio raa. Usema raitu Muhammadan, nimeona, kusudia kumuona ni ghafla tu. Kama kusudia kumuona Sharifu ukamuona tu, ile ni ghafla. Na usema nadhara, huwa umekusudia kumwangalia mtu. Nadhara umekusudia, ndio yalla undhur ilaina, Mungu tukusudie kutuangalia. Usema yalla ara ilaina, tuangalia. Undhur, undhur ilaina binadhara, yani ile nadhara ni kukusudia mtu kumwangalia, ndio nadhara. Sasa watarahu leo utaona kwa ghafla kukusudia kuona wao, lakini utawaona yandhuruna, wao waangalia kwa kusudia kuangalia,
Yallah.
lakini wahum
La bisura.
nyinginezo. Sasa ukiwa hujui Kiarabu utaona kuangalia kuangalia kuangalia, utaona wao kuangalia wala waona. Sasa Mwenyezi Mungu Qur'ani hawezi kuleta vilima vitatu kwa tafsiri moja kwa maana moja, itakuwa hiyo ni tatwili, hiyo itakuwa trabi isiyokuwa na faida. Tarahum, utaona wao yandhuruna ilaika, wakuangalia, wakusudia kuangalia. Wahum la yubsiruna, lakini wao hawakuoni, yani hawakuoni kwa macho ya ndani. Maana ile Fakhshaynahum fahum la yubsirun ni macho ya ndani, yani ile baswara ni ya nje na ndani, kama ile ya ule ndugu yake Nabii Musa, fabasura biha jumbi, akamwangalia kwa macho ya ndani na nje, ndio baswara. Ndio kaona la tudrikul absar, la tudriku. Hata zingine za mambo idraki na kukuta, na kuna mtu kumwangalia, kuna na mtu kumkuta. Yani Mwenyezi Mungu kwa hakuna la tudriku, huwezi idraki ni kukiona kitu na kishike kile namna kilivyokuwa, kukuta maana kuna kitu sasa, lakini kuona waweza usikifafanue. Mimi nimeona gari lakini hukufanya idraki. Idraki ni una gari rangi kadhaa, jina kadhaa, matairi kadhaa, namba kadhaa, ndio idraki sasa. Yaani idraki ni kuona kitu kwa uhakika wake.
Swala la Muhammad.
Fahum la yubsiruna, wao hawaoni, yani wao hawakuoni macho ya ndani. Kwa hiyo kuna watu ambao kwamba walimuona mtume kwa macho ya nje na macho ya ndani, na binadamu ana macho ya ndani. Angalia mfano, wewe ukilala unafumba macho, kisha unaota. Sasa unaota vipi na unafumba macho? Hivi mimi nikifumba macho utaona? Lakini nikilala nikifumba macho tena nitalala na nitaota na nimefumba na macho. Yaani nimelala nimefumba macho nimeona, niko macho nimefumba macho lakini sioni. Kwa sasa hivi ni kuona kwa ndani, ndio baswara hiyo. Na wazee wasema asamiu albasiru. Maana basiru ni mtu kuona kitu mpaka undani wake, mpaka uhakika wake. Hasa wengine hakumuona kwa ni mtume kabisa. Wengine wale wanafiki walimuona mtume kwa macho, lakini hakumuona kwa ndani. Lakini wale maswahaba walimuona mtume nje na ndani. Yaani wao walimuona kwa macho na wakaona katika macho ya ndani. Yaani ndani kuna macho. Binadamu uko na macho manne kwa lugha fupi. Binadamu uko na macho manne. Macho mawili yako nje na macho mawili yako ndani. Wewe una macho ya kuona nje na una macho ya kuona ndani. Na ndio utaona mara nyingine mtu anafanya skani ile, anapimwa, anafanya nini, anaonekana vile vitu vya ndani vile. Hasa ndio macho ya ndani. Lakini haya macho ambayo ya ndani ni macho ambayo kwamba yako ndani ya moyo. Haya ni macho ambayo kwamba ya ndani ya moyo. Kwa mtu usishtuke kwa kuwa anaona, na kuna kule kuona pia, kuna kuona sampuli mbili. Kuna kuona kuwa ni mzuri na kuna kuona kuwa ni mbaya. Mfano, kuna mtu kumuona kwa mzuri, kuna mtu kumuona ni mbaya. Ndio Abul Hasan Ashadhili akasema Mwenyezi Mungu akitaka kukuonesha wewe kwa mtu mwalii, mtu Mwenyezi Mungu akakuonesha wewe kwa mtu ni walii, basi atakwambia akhfa bashariyatahu wa adhara shakhsiyatahu. Yaani kuna watu ambao kwamba wanamuona mtu kwa kibinadamu na kuna watu wanamuona mtu kwa ubinadamu. Sasa Mungu akitaka kukuonesha walii atakuonesha kwa ubinadamu, hakuoneshi kwa wanadamu. Yaani ule ubinadamu, ule wanadamu wake ataficha, atakuonyesha ule ubinadamu. Yaani Mungu akitaka kuonesha mtu kwa ni walii, atakuonesha kwa jito la walii. Na Mungu ataka kuficha walii, atakuonesha kwa jito ambalo kwamba wewe utamwona kwa huyu si wali, ana makosa, kumbe ana makosa, kumbe wewe ndio una makosa. Ndio kuna mawali wengine wanaitwa malamatia au lugha nyingine inaitwa darweshi. Kuna mtu kama darweshi malamatia. Yaani wanafanya mambo ya kinyume cha sharia ili umdharau, ili usimheshimu, kisha kumbe unaangamia. Yaani Mwenyezi Mungu katika kudra zake ule wali ameficha, hajulikani. Ndio kwamba ruba ash'atha akhbara madfuu bil abwab law aqsama ala Allah la bara. Mtume asema kuna mawali wengine ruba ash'ath, kama mtu mchafu, akhbara, kwa mtu amevumbi, amevunga huyu hivi tu, madfuu bil abwab, akija mlangoni mnamshuta huyu, kwenda wewe. Law aqsama ala Allah la bara, law akiapa Mungu, Mungu anamteleza. Yaani kuna watu ambao kwamba unamdharau, lakini sio akiomba, Aksam, unajua kuna kuomba na kuapa. Kuapa maana akiapa yamini Mungu anampa. Akwambia Mungu mpe milioni 100 wewe, wallahi Mungu atakupa milioni 100 basi atakupa. Sio Mungu akupe, ni hapa Mungu. Lile yamini lake Mungu atalifanya lile. Sio ile dua yake itakuwa kabuli. Dua ni masala mengine. Hii ni yamini. Yamini ni kubwa kushinda dua. Yaani wewe wapi yamini? Si machezo. Wewe usikopeni. Nani kwa waweza kwambia mimi wallahi Mungu atakupa gari kubwa Prado wewe. Mungu ya Rabbi akupe, utamwambia dua. Lakini ukiapa yamini likialikuwa utatangua yamini, basi kuna watu ambao kwamba wakiapa Mwenyezi Mungu afanya nini? Hata kuna watu ambao kwamba ni mawalii lakini wanajificha. Kama wewe Uwais Qarani huyo, yeye alikuwa anajificha sana. Hata akila, yeye akila anakwenda kula katika majaa taka, majani kwenye taka. Uweso alikwenda katika jaa la taka, katika uchafu, watu wanatupa uchafu, anaanza kula pale. Na kuna watu wengine, binadamu wengine, wale viongozi wa dini Mungu afanye jaa la taka. Unajua kuna viongozi wafanya jaa la taka, kila mwenye uchafu wake mtupia wale mwalimu, kila mwenye kusingizia msingizia mwalimu, kila ule ubaya kama jaa la taka, kila uchafu mtupia mwalimu, mwalimu ni hivi, mwalimu ni hivi, mwalimu ni hivi, mwalimu ni hivi. Ndio kawaida hiyo, na ndio kufaulu yule mwalimu. Ndio ukutupia uchafu huwezi kufaulu, kama uchafu ndio faulu. Kwa sababu Mungu akita ile dhahabu itakusafisha mpaka utie kwenye moto ndio itasafishika. Sema dhahabu itachoma vipi? Sasa kwa chafu vile vile. Mpaka kwenye moto Mungu afanya mkufu, afanya bangili basi. Hasa Uweso alikwenda katika ghala taka, katika lile ghala taka akaanza kutafuta chakula. Muda akaja mbwa naye anatafuta chakula. Uweso alipopata ule mkate katika ghala taka, ule mbwa akala taka ule. Uweso akamzungukia ule mbwa akamwambia, usio na haja kulia sana, mimi na wewe hakuna atajijua bora ni nani mpaka siku ya Kiyama. Ule atakayeingia peponi atakuwa bora yeye. Ikiwa mimi nimeingia peponi, basi bora atakuwa mimi. Ikiwa wewe umeingia peponi, basi bora wewe. Kwa hivyo tusigombane na mbwa. Yaani mtu yeye anajiona yeye na mbwa katika kuingia peponi. Yaani si kwa maana mbwa kwa yeye mambo yake ni mabaya, maana mtu mwingine kutoka kwa mbwa mkubwa wewe, eh? Yaani ile tawadhu na ule unyenyekevu mpaka kujiona yeye na mbwa hana tofauti. Yaani ile tawadhu ya namna gani ilivyokuwa kubwa. Anamwambia mbwa bwana, mpaka siku ya Kiyama yule atakayekuwa peponi atakuwa bora nani? Kwa hivyo yeye kazi yake alikuwa aketi nyuma. Alipokwenda haji, Mtume amemwambia Sayyidina Umar na Sayyidina Ali, mtafuteni mtu anaitwa Uweso na mkimwona mwambie mbe msamaha. Angalieni Sayyidina Umar sahaba mtukufu, Sayyidina Ali sahaba mtukufu, mtume ni mtume, lakini akaambia wamtafute mtu ambaye kama ni tabiina, si Uweso, ni tabiina, si sahaba, watake dua. Yaani mtume, yeye mtume uko juu na masahaba wako juu, lakini akataka watake dua kwa mtu aliyeko chini, Uweso. Wakenda wakamtafuta mpaka wakaambiwa kabila fulani, ukaja ule msafara kutoka Maka, aitwa Uweso, atoka Yamani, wakamuita, akaambiwa kwa katika ngamia, wakaja wakaambia tutaka dua. Tena ajabu, Uweso alikuwa na sifa moja yeye, ukimuona ukamwona siku moja tu, siku ya pili tena kumuona. Siku moja tu, ushamuona hiyo wewe sahau. Wakataka dua kwake yeye, akawaombea dua. Mtume aambia maswahaba, nendeni kwa Uweso muombe dua. Hasa Uweso alikuwa ni bora. Je, Uweso alikuwa bora kwa sababu gani? Alikuwa na sababu mbili, Uweso ndo akawa bora. Sababu kwanza, aliugua maradhi ya mbalanga, yaani mwili wake ulikuwa mweupe hivi mapakupaku. Akamwambia Mungu, nipe afya, lakini sehemu moja usinipe afya, nibakishie paku moja la weupe hapa, kwa sababu nikumbuke nilikuwa mgonjwa, sasa nimekuwa mzima. Yaani usinipe afya full kamili, 100% nipe 99, moja nibakishie, ili nikiona nijue nilikuwa mgonjwa. Hiyo ndio ya kwanza kuomba Mungu. Kisha kitu cha pili kilomfanya yeye awe na daraja, yeye alikuwa atakwenda kwa mtume kusilimu, lakini mamake akawa mgonjwa, akasema siwezi kumwacha mama Nikienda kwa Mtume. Kwa hivyo nimuuguze, nitasilimu huku huku na nitamuuguza mamangu mpaka atakapopona ama akifa ndo nitakwenda kwa Mtume. Kwa hivyo akakaa kumuuguza mamake mpaka Mtume akafa na mamake akakuwa hai. Sasa alikuwa na nia kwenda kumwona Mtume, lakini kwa sababu ya kumtenda zema mamake akawa hakwenda kwa Mtume, kwa sababu ule mama ana haki kubwa. Ndio Mtume akamwambia fihima fajahid, kwa wawili ufanye jihadi. Uweso alipata daraja kwa ibada aliyokuwa nazo usiku. Unajua ibada zake ziko vipi? Kila siku usiku anahusisha swala nguzo moja wa kuifanya. Mfano leo atasema leo ni siku ya kusimama tu mimi, atasimama mpaka alfajiri ndio maliza rakaa pili. Kesho atasema ni siku ya kurukuu, kesho atarukuu. Yaani kesho baada ya isha atarukuu mpaka alfajiri, kurukuu hainuki, atarukuu mpaka alfajiri. Siku nyingine ya tatu asema leo siku ya kusujudu leo, atasujudu kuanzia isha mpaka alfajiri, akisujudu hainuki mpaka alfajiri, ndio amalize raka pili, ndio hatuendelee. Leo ni siku ya kuketi tahiyatu, basi ataketi usiku, yani usiku mzima anafanya nguzo moja swala. Na katika yeye swala zake zile mbili ilikuwa anasoma mswahafu mzima. Raka kwanza anasoma nusu mswahafu, raka pili anamaliza mswahafu. Na ni mtu alikuwa karimu, na ni mtu ambaye hata kidunia. Sayyidina Omar alimwambia, wewe unachunga mbuzi huko, njoo hapa Madina, takupa nyumba, takupa chakula, takupa hela, takupa nguo, utasare na nini bwana. Akamba la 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 la, niacheni huko huko mimi, huko kwenye uchungaji huko huko katika kuchunga ngamia mimi. Akakataa hela, akakataa nyumba, akakataa nguo, akakataa Madina, akaamua akae yeye awe ni mchunga, kwa sababu hataki kuingia katika, ataka kuingia kwa Mwenyezi Mungu. Uweso Karani ndio kuona ule Uweso Muhammad al-Qadir alikuwa tarika Uwaisia, huu Uweso huu ametabarukiwa na Uweso huo. Uweso huo kwenye wali pia katika Qadiri alikuwa sehemu za Barawa kule, huyu alikuwa ni mmoja Msomalia, mmoja Mbarawa Uweso, na leo ikuja mpaka Lamu. Uweso kuja mpaka Lamu kwa wali mkubwa huyu mbali na wako tarika Uwaisia, lakini huyo Uweso al-Qarani. Hasa huyo ana macho. Hasa kuna watu ambao kwamba wanaona ambao kwamba wewe huoni. Kuna watu wanaona wewe ambao kwamba huoni. Angalia, wakati mmoja mke wa Abu Lahab Umm Jamil alichukua jiwe kubwa, anaenda kumpiga nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekaa na Sayyidina Abubakar. Akifika pale Mtume kwa hapa mpaka kwa hapa, Ummu Jamili hakumuona Mtume, akamwona Abubakar. Amuuliza Muhammad kwa hapa, Muhammad wapi? Hamuoni. Huyu hapa, huyu hapa hamuoni. Akasema Muhammad, kwa nini kunitukana? Nitaka kumpiga jiwe. Lakini Mungu akamkosesha macho ya kumuona. Watarahum yanzuruna ilaika wa hum yubsirun. Sasa angalia, kuna watu ambao kwamba wakati wa Mtume lakini hawakumuona Mtume, lakini kuna watu wa wakati huu wamuona Mtume wakati huu. Na dalili moja kumwona Mtume utamuona katika usingizi mwanzo, kisha baadaye hutokufa mpaka umuone ukiwa yakadha. Maraani fil manami fasayarani fil yaqadha, qad fil manami faqad haqqan fa inna shaytana la tamathalu bi au la tazayya bi au la tasab. Ukimwona Mtume unaona kweli. Kwa hiyo ukimuona katika usingizi basi utamuona ukiwa macho. Huwezi kufa mpaka umuone Mtume. Ndio ambaye Jufri akasema katika mwanafunzi kutimia wanafunzi ni kumuona Mtume. Ikiwa mwanafunzi hajamuona Mtume hajatimia, hajakuwa mwanafunzi. Sisi wale mwenyewe hatujamuona, je wanafunzi kumuona tena muone Mtume, Mtume sio uone mwingine hajamuona mtu tu akamfanisha na Mtume na si Mtume. Kuna mmoja alikwenda kumwambia Said Muhammad Maruf wali wa Nakuru, anaambia habibi, namuona Mtume. Umemuona vipi? Alimuona mtu mweupe, ana nywele singa, ana ndevu nyingi, amevaa kilemba. Ambaye usidanganye watu wewe. Wewe mna wale makalasinga, wale makalasinga weupe, makalasinga ndevu, makalasinga vaa vilemba.
Kisha ulishamuona mtume. Hasa watu angalau huyo mjamili alikuweka wakati wa mtume lakini hakumuona mtume. Wengine hakuja wakati wa mtume lakini wakamuona mtume. Hao ndio wenye macho ndani. Na kuna watu wanaweza kukaa hapa anakwambia kuna mtu anaingia hapo. Ukaangalia ule mtu pale wewe utamwangalia wapi? Ule acheka. Wengine anaona majini toba. Wengine anaona marohani toba. Hasa ikiwa watu waweza kuona jini na rohani, wewe huoni, je, watu wa kumuona mtume? Ndio kuna mmoja alikuwa anatoa hadithi mwanachuoni, alipotoa hadithi yule bwana mmoja, kwa hiyo bwana anatoa faqih, anatoa hadithi. Kuna mmoja katika wanazuoni pale akaambia hiyo hadithi yako ni uongo. Kwa vipi? Akaambia huyu hapa mtume anasema hadithi yako kuisema, wewe unamsingizia. Anaambia huyu hapa. Huyu hapa mtume anasema hadithi yako kuisema. Anamuona. Anaambia hadithi yako ni uongo, huyu mtume anasema hakutoa hadithi hiyo, wewe unamsingizia. Mmoja Said Muhammad al-Malik tunakwenda kumtembelea kule Jida, mwanachuoni Maka, amekufa mwanachuoni. Siku moja alikuwa anatoa hadithi katika darasa yake, mmoja anasema mmemsikia mtume anasema, asema la, huyu hapa mtume anasema. Anasema huyu hapa mtume anasema. Yaani amuona mtume anasema hadithi. Ndio kuna kina Abul Hasan Ash-Shadhili. Abul Hasan Ash-Shadhili alikuwa ni kipofu. Ule aliyotunga Tasi, Abdurrahman Tasi alikuwa ni kipofu. Ndio akasema kuna kitabu kimetungwa wanavioni walikuwa vipofu. Wanavioni wao ni vipofu. Yaani hawaoni na wakawa wanazuoni. Sisi tunaona hatuna elimu, wao walikuwa na. Abul Hasan Shadhili kwa kipofu asema la tujiba anni ru'yata rasul sallallahu tarfataini ma atatu nafsi musliman. Asema leo nikipepesa macho sikumuona mtume najihesabu kwa kuwa mimi si Muislamu. Akipepesa sio dakika, sio nuta. Unajua kupepesa unapepesa mara ngapi wewe? Maelfu na maelfu ya pesa. Yaani akipepesa hivi kama kumuona mtume anajihesabu si Muislamu. Kila akipepesa anamuona mtume. Na ndio mwanafunzi wake Abul Abbas pia amesema hivyo. Na mwanafunzi Abul Abbas pia amesema hivyo hivyo. Yaani Abul Hasan Shadhili asema hawezi kupepesa macho ila anamuona mtume. Sayyid Abdul Qadir Jilani akifanya darasa anasema mtume ndio hapa amehudhuria katika darasa. Anasema Sayyidatuna Fatima hapa, Sayyidina Bakar hapa. Watu wanaangalia. Wakati mmoja Lamu kusoma maulidi makubwa, muda katika ile maulidi hadhara inaendelea, Habib Saleh na Mbale, muda Badawi alianza kupandwa. Unajua mtu akipandwa anaanza kusema huyu Rasulullah, huyu Fatima, anaanza kusema huyu mwa fulani, anafanya uona kubwa. Habib Saleh akamwambia la, usiseme bwana, sisi pia twaona, lakini hatufai kusema. Usiseme, hiyo siri yako. Na wewe pia ukiona mtu mkubwa usimwambie ile mtu ambaye alikuwa mkubwa. Ukiona mtu mkubwa usimwambie ile alikuwa mkubwa. Maana ukisema sema hutaona tena. Na hapa mimi na mtume, mimi na mtume, mimi na mtume, basi mtume anakimbia. Wewe jamaa sio Mungu sitosha. Wewe ni siri yako, ila ukimwona mtu kwamba anaweza kutafsiria ile ndoto yako, hapo unasema umeona mtume, umeona fulani. Maana mtume anasema ruya la rajulin tahir. Ile ndoto imeweka mtu ambaye mwenye kuruka. Yaani ndoto nyingine kutafsiriwa ndio inakuwa, kama hukutafsiriwa haikui. Ukitafsiriwa. Hata ukimwona mtu mkubwa, mwambie mtu mkubwa nimemuona mtu mkubwa, atakwambia tafsiri yake. Lakini sio kujipa daraja. Maana wengine ndio kwa daraja kila siku mimi nimemuona fulani, mimi nimemuona fulani, mimi nimemuona fulani, mimi nimemuona muongo. Ati kuna Abdul Qadir Jilani, muona mtume. Lakini tena anadanganya watu bwana, ati nimemuona mtume anasema unipe 10,000. Anakuambia hivyo. Mimi nimeota sharifu fulani amesema mimi kwa mfano bwana, mimi nimeota Imam Wahid anasema wewe mwende Romba, mimi ati mimi pikipiki. Jamaa. Sasa wewe ni uongo. Wengine wanataka msaada kwa tajiri, kisha akamtuma mtu kule akamwambia tajiri, bwana mimi nimeona fulani anakwambia bwana nakwambia bwana mpe msaada fulani. Hiyo si huyo, kuna alama zake bwana. Hata yule mmoja alikuwa na shida akaenda kutasa na mtume katika maziara yake kaburini.
Mtume akamweka usingizini, akamba nenda kwa fulani mwambie akusaidie. Wewe una shida pesa fulani, kama nina pesa na haja ya pesa fulani, kama nenda kwa atakusaidia. Ashangaa kana miaka kama kwa mimi mwambie kila siku namswalia Mtume mara 1000, lakini jana ulikuwa na wasiwasi, je, ulifikisha 1000 ama kufikisha? Hebu mwambie atakumbuka. Yule bwana akambishia, bwana mimi nimetumwa na Mtume. Kwa nini? Ambaye Mtume nipewe 1000. Kwa dalili gani? Mtume asema kila siku namswalia mara 1000, lakini jana ulikuwa na wasiwasi, zilifika 1000 ama sikufika? Kweli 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 bwana. Kweli. Kweli. Yule bwana akataka kumuongezea kwa ile furaha kwa kumwambia na Mtume ampe, yule akakataa, kama mimi na shida chakula, tutaka pesa hizo hizo nyingine chukua mwenyewe. Akakataa kuchukua ziada. Umeona huyo ndio amemwona Mtume, lakini wewe bwana ongeza mara 10 yake mpe milioni wewe. Nimekuletea ndoto maana mzee. Kwa kuna watu wengine wanakuwa ni waongo, wanasingizia. Ndio tuambiwa kuna watu walifanya watu wa tablighi wakaenda vijijini wakaomba michango, misaada ya mifugo, waka watu wanapa ng'ombe, watu wanapa mbuzi, wanapa kondoo. Sasa akapata mbuzi wengi na ng'ombe, wakaanza wale mashehe wawili wanaanza kugombana, kila mtu anasema nitachukua mimi, nitachukua mimi. Tumechukua na mwanafunzi mmoja, unajua tukamwambia msanga tutoke fi sabilillah, akamchukua mwanafunzi akamwambia twende naye. Sasa yule mwanafunzi na mashehe wanagombana kumiliki ile mifugo, wanasema mama, wakasema sisi tusigombane, tulale. Ule atakuota ndoto nzuri, basi atachukua yeye mifugo yote. Wewe utakuota ndoto utakusudia, ndoto ni ghafla. Utakuota uoti, usipotaka kuota utaota. Mtoto utakuota uoti, utakuota utaota. Basi wakaanza kugombana. Akabasi tulale. Basi jamaa akalala bwana. Yule kwanza asubuhi alipoamka yule mmoja akiinuka anaanza Allahumma salli ala Allahumma salli. Jamani amesali sala sema burda au amanena Allahumma salli ala Allahumma. Akamsikiza yule mwenzake naye aliposhutuka naye jalla jalalu jalla jalalu. Asante sema kile asma jalla jalalu. Mbona wale mashehe akaanza kuzungumza. Yule mwanafunzi anasikiza. Ashafanya mambo yake. Akasema jana umeota nini? Yule bwana akasema yote umekwenda kwa Mtume Madina. Wasema kushinda mimi wote nimekwenda kwa Mungu. Wewe umekwenda Mtume, umekwenda kwa Mungu haswa. Bwana hivyo. Wakiangalia mbuzi na ng'ombe haonekani, wakamwambia hapa. Yule mwanafunzi akamwambia sikizeni bwana. Nyinyi mmelala. Wewe umekwenda kwa Mtume, wewe umekwenda kwa Mungu. Nimeona nyuta ya Mungu huko Madina, huko kwa Mungu nyako. Basi mimi nachukua Mungu kwenda nao. Mwaga mko duniani nyinyi. Mimi nimekimbia nao. Wote wakawa basi watarahu yandhuruna ilaika wa hum
La
kuona wengine mtu ukiona ndio kama masahaba asahabiyu huwa man raa nabia, huwa kwa man nadhara man raa, ni kumuona tu, hata siku kumuona tosha.
Mm.
Na Mtume asema tuba liman raani au raa man raani au raa man raa man raani. Mtume asema tuba pepo, tuba furaha, tuba ni mtu kufanya man raani, mwenye kuniona mimi. Raani sina bana kuona tu, au raa man raani, au kamuona aliyomuona Mtume, au raa man raa man raani, au kamuona aliyomuona aliyomuona Mtume.
Mm.
Hasa hapo kuna sahaba, kuna tabiina, kuna tabiu tabiina. Sahaba amemwona Mtume, tuba liman raani, au raa man raani ni tabiina amemwona sahaba, sababu sahaba amemwona Mtume na akamwona yeye.
Mm. Mm.
Tabiu tabiina au raa man raa man raani, yani amemuona aliyomuona aliyomuona Mtume.
Mm.
Yani sharuti ya sahaba ni kumuona Mtume, na sharuti ya tabiina ni kukaa na sahaba, si kumuona, amuone na akae naye. Na sharuti ya tabiu tabiina ni amuone na akae na yeye. Kwa masahaba ilikuwa ni 100, tabiina 150, tabiu tabiina ni 200, yani miaka 200. Masahaba walikaa miaka 100, kisha tabiina 150, tabiu tabiina 200 mpaka 250. Sasa sahaba amemwona Mtume, tabiina amemwona alimuona Mtume. Kwa kule kumuona Mtume ni daraja. Ndio kaambiwa tukimalizia mwisho katika vita watu watakwenda, wafika katika vita wakasema, je, yuko alimuona Mtume?
Akisema yuko, wakaambia tuombe dua, akimwomba watashinda. Kisha akafika kaka akasema, je, yuko alimuona mtume? Akasema hakuna. Je, yuko aliyomuona mtume tabiina? Akaambia wataomba dua watashinda. Kisha akasema mara mwisho, je, yuko aliyomuona mtume? Kwa hivyo hizi daraja tatu ndio alqurun mufaddala, alqurun thalatha. Ukisikia karne tatu, karne ya masahaba, karne ya tabiina, karne ya tabiu tabiina. Hasa mwangalie Abu Hanifa katika maimamu, yeye amemuona sahaba ya Abu Hanifa tabiina. Kisha kina Imam Malik wakamwona Abu Hanifa, akamwona tabiu tabiina, wakamwona tabiu tabiina. Kisha Imam Shafi ni tabiu tabiina. Kwa hivyo hizi ni daraja, kule mtu kuona ndio amekuwa sahaba. Kwa hivyo kumuona mtume si machezo. Masahaba wamepata daraja kwa kumuona mtume, wala hafananishwi.
Allah.
Basi tukane sahaba, sahaba atakupa hoja moja kwa nimemwona mtume, hata sema nini? Wewe muone. Yeye sahaba atakwambia nimemwona, wewe umemuona na?
Mtume.
Mbona mtukana sahaba umemuona na? Sasa haitosheki kule kumuona mtume ni daraja bila kufanya lolote. Ile kumuona mtume tu basi. Ndio mmoja akasema kila aliyemuona Muhammad Rasulullah ataingia peponi. Kila aliyemuona Muhammad Rasulullah.
Allah.
Bwana mmoja shekhe swala ana Abu Jahali pia alimuona, ama sio? Abu Lahabi alimuona, Walidi wote mbona aingia peponi?
Alimuona.
Akaambia wale hawakumuona Muhammad Rasulullah, wale wamuona Muhammad bin Abdullah. Mimi nakwambia aliyemuona Muhammad Rasulullah ataingia peponi. Abu Jahali amemwona Muhammad ibn Abdullah ataingiaje peponi? Si umefahamu?
Rudia hapo.
Bwana mmoja alizungumza akasema kila aliyemuona Muhammad Rasulullah ataingia peponi, kila aliyemuona. Mmoja mwanafunzi ambaye swala shekhe, Abu Jahali pia amemuona Muhammad Rasulullah, Abu Lahab je, wataingia peponi? Akamwambia la, hawa hawakumuona Muhammad Rasulullah, hawa wamemuona Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, ataingiaje peponi? Mimi nimekwambia Muhammad Rasulullah. Amemwona Muhammad mtume wa Mungu, wale amemwona hawa mtoto wa Abdullah ataingiaje peponi? Kama Muhammad Rasulullah aingia peponi, lakini hakumuona. Sasa wewe mwenyewe niambie utakapokuona. Wajua ile 9 inakuwa 6. Umeona?
Ndio.
Ukiandika 6, ukifanya hivi inakuwa 6, ukifanya hivi inakuwa 9. Basi chagua mwenyewe sasa. Wengine wameona 6, wengine wameona 9. Wallahu rasulu alam inshallah. Maana tumemaliza hapa kwa muhtasari darasa yetu 6 na 9 basi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Atujalie tumuone mtume duniani na akhera. Tumuone katika usingizi, tumuone katika yakadha. Mungu atupe macho kuwaona mawali wa Mwenyezi Mungu. Atupe macho tusimuone shetani na mambo ya shetani, tusione madhambi na maasia. Atupe kheri za duniani, atupe kheri za akhera, atufishe katika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Atupe macho ya nje na macho ya ndani, atuoneshe uongofu, atupe uongofu, atupe kheri za duniani na akhera. Walikuwa wagonjwa Mungu awape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie, wenye haja Mwenyezi Mungu awatimizie, wenye mambo wanayotaka Mwenyezi Mungu awape, wenye mashamba wavune mashamba yao, wenye wake wasikizane nao, wenye kutaka watoto wapate watoto wa kheri. Watoto wetu Mwenyezi Mungu awabarikie katika sana yao, azidi kuwapa elimu, awape adab, awape suluk. Sheikh Ismail inshallah Mwenyezi Mungu naye ampe mambo aliyopanga na Ismail, kana amuru ala bi salati wa kana inda rabbihi radhiya. Basi inshallah ampe kheri, awe ni sadiq alwa'd, sio kukuja mtu tumemkosa hayupo bwana, tukimtaka tumpate, sadiq alwa'd inshallah. Mungu ampe kheri, ambarikie na nyote, na hadhara yetu iliyofanya jana, basi Mwenyezi Mungu ajalie ipite kabuli, iwe na ikhlas, ingie katika hasanati yetu, ingie katika thawabu zetu inshallah. Siku ya kiyama ile hafla yetu tutoe peponi inshallah. Mwambie Rasulullah, tulikufurahikia kwa kusherekea, tulikutangaza, tulijitolea kwa hali na mali, basi kwa baraka ile hafla yetu na sisi tutie peponi inshallah. Tumemfurahikia na mtume kufurahikia atafanya nini? Ataingia peponi. Kimkasirikia basi utajua utaingia wapi. Tuseme basi la kulaumu. Bismillah.